In Lodwar have decried high cost of living following the hike in fuel prices. The group accused the government of making life hard for them after the government effected Financial Bill 2023. They said the cost of living has skyrocketed and therefore it will force them to increase transport costs in the region. The transporters' managers, including Sacco officials, said the transport sector has been hit badly, saying despite increase in fuel prices, they also are faced with highway banditry that has claimed several people along the Lodwar highway. They called on the government to beef up security along the highway after two people, among them a county official, were shot dead by suspected bandits from the neighboring county.
Serikali inaongeza bei kwa nini? Kwa sababu tayari magari inatoa ushuru. Magari ya deni inalipa ushuru. Sisi pia tukitoka kila siku tunalipa ushuru. Insurance inatolewa, kila kitu. License ya driver inaprintiwa, inachukuliwa pesa, ina kila kitu tu. Nini serikali? Serikali ina nini sisi ili hatufanyi? Inatuongezea mafuta kwa nini? Kwa sababu sisi ndio sekta kubwa. Turkana nzima inaokota pesa kwa serikali. Hakuna inaongeza za bei. Kwa nini? Manufaa gani serikali inaongeza bei?
Mimi naunga mkono. Kwa sababu gani? Mambo ya kuongeza bei ya mafuta na pia hii pesa ambayo tunawekewa na NTSA ya kwamba dereva warudi tena maneno ya test na charges ya 1,000 na shilingi 50. Serikali, mbona usiambie professionals wote ambao walihitimu mahali walihitimu, kama ni university, kama ni college, ambie tena hawa wao pia warudi test ingine na wacharge tena pesa. Mbona unaambia madereva warudi tena charge, ati warudi tena mambo ya test ingine na unawawekea pesa?
Hizo gari za Kitale, malori, kama itakuwa na security, inamaanisha watakuja Lodwar. Itabidi waogope wakae Kitale. Sisi kama Turkana hatuna barabara nyingine ya chakula ama tutakufa. Hata lori ya mafuta hiyo unamuongeza bei, haitakuja Lodwar. Juu driver ataogopa kukuja Lodwar, atapigwa risasi. So tutafadhali serikali, hakuna haja ongeze mafuta na bado tunauliwa kwa barabara. Hebu tengeneza mambo yetu iwe sawa.
Sisi sio bottom up, ni up bottom. Kwa sababu wale walikuwa wanasema mama mboga na boda boda ndio wanaumia saizi. Saizi wanafinyiwa chini kwa ile kusema bottom up, bottom up. Kwa nini alikuwa anasema bottom up na sisi tunaumia kwa sasa? Vijana wanaumia, hiyo mafuta imeongezwa. Mafuta ilikuwa shilingi 83.